Sabri Zamil Almendhry.
La kupiga ngoma kwa mtindo huo, watu wa mwanzo waliolizusha jambo hili ni zanadika, wazandiki. Wazandiki ni wale watu walioingia kwenye Uislamu ili wauchimbe Uislamu na kuuharibu Uislamu kwa ndani. Yaani jitu mathalan Yahudi au Jimajusi limejifanya limesilimu, limeingia kwa ndani na uchimba chimba Uislamu. Hawa ndio watu wa mwanzo waliozusha mambo ya ngoma hawa. Liyushghilu bihi almuslimina an kitabillahi ta'ala, wamekuja na jambo hili ili wawashughulishe kwa jambo hilo Waislamu na kitabu cha Allah aliyakuwa ametukuka. Na ndio maana wewe tafuta sana, fananisha madarisi za masalafi ahli sunnah wal jamaa na madarisi za watu wa bid'a, kumkuta kwamba huyu mtoto kasoma madrasa hii kahifadhi Qur'an kwa sababu kasoma kwa maalimu fulani ni jambo la nadra, amrun nadirun kalkibrit al-ahmar. Yani wewe utakuta watu wengi wamesoma madarisi hapa, wamepita kwenye madarisi hizo. Qur'ani ni kitu kimekuwa nasiya mansiya. Wengine wamekuja baadhi ya miji wamekuja kuamshwa na ahlus sunna wal jamaa, jamani, kwamba Qur'ani ihifadhiwa. Haya, njoo katika marakizi zetu sasa. Wataka mahufadhi wangapi wewe wa kuhifadhia Qur'an? Watahifadhi saa ngapi? Na pale watu kazi yao kuimba na kucheza, midundo yote waijua namna ya kuchezwa leo. Leo watu wasoma wanawacheza ngoma, utasema ni kikundi cha toka Kaole, namna wanavyocheza kwa ustadi wa hali ya juu. Wasanii kwa ufupi ni wasanii. Sasa wasanii na mambo ya Qur'ani wapi kwa wapi? Mazanadika wameingia ili wawashughulishe watu wakiacha kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inma kana majlisu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ma ashabihi kaannama ala ru'usihim at-tayr min al-waqar. Majlisi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipokuwa kana kwamba katika vichwa vyao kuna ndege kwa sababu ya utulivu walionao. Ushauri na nasaha anazotoa al-Imam, anaendelea, fayambaghi lis-sultani wa nuwabihi, kunatakikana kwa mtawala, kama utawala ni wa Kiislamu na dola ya Kiislamu, basi inatakiwa kwa mtawala na manaibu wake, kama ni rais mathalan na wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, ayamna'ahum min al-hudhuri fi al-masajidi wa ghayriha, wawazuie watu hawa wasiingie misikitini na sehemu nyingine zozote, sio kwa misikiti, sehemu za wazi marufuku, mamnuu, kutoa kibali cha nini? Tukapiga mdundo marufuku. Wawazuie, hawasikii wamefanya, peleka field force kule, piga wale. Sultan anatakiwa afanye hivyo na manaibu wake, wawazuie watu hawa. Wala yahillu, sikiliza, wala yahillu li ahadin yu'minu billahi wal yawmil akhir, na si halali kwa mtu yoyote anayemwamini Allah na siku ya mwisho, ay yahdhura ma'ahum wala yu'inahum ala batilihim, na si halali kwa mtu yoyote anayemwamini Allah na ambaye anayamini kwamba iko siku ya mwisho, siku ya kiyama, kuhudhuria pamoja nao, ukasimama pembeni pembeni au ukaingia katikati ya hadhara, si halali kwako wewe, wala kuwasaidia katika jambo lao pia si halali. Rejeni kwenye tafsiri ya Imam al-Qurtubi, anasema wa hadha madhhabu Malik wa Abi Hanifata wa Shafi'i wa Ahmad ibn Hanbal wa ghairihim. Haya ndiyo madhhabu ya Abu Hanifa, ndiyo madhhabu ya Malik, na ndiyo madhhabu ya Shafi'i, na ndiyo madhhabu ya Ahmad bin Hanbal na wasiokuwa hao, min a'immati almuslimin, miongoni mwa maimamu wa Waislamu. Wabillahi tawfiq. Akasema wabillahi tawfiq. Sasa ikiwa haya ndo madhhabu ya Abu Hanifa, wewe ufuata madhhabu gani? Mimi Sunni. Madhhabu gani? Abu Hanifa, Hanafi, Maliki, Shafi'i, Hanbali. Sasa hawa wote ndo madhehebu yao kwamba haifai. Kwa si masala ya vikundi vya uhuni tu kuja kuwakataza watu kufanya mambo. Mwanachuoni mmoja wa Kishafiia akiitwa Ibn Hajar al-Makki al-Haytami, katika kitabu chake baada ya kuinukuu fatwa hii akasema hivi: fata'ammaluhu, wewe izingatie hii fatwa, wahfadhhu, na ihifadhi, izingatie alafu uihifadhi. Kama umesikia kama hapa na audio, isikilize mpaka uhifadhi. Fa innahu alhaq, kwa sababu hiyo ndiyo haki, wa ghayruhu batil, na isiyokuwa hivyo ni batil. Hii ndiyo haki na kinyume chake ni batil. Sasa wataka nini tena baada ya maneno kama haya? Wewe rejea katika tafsiri ya Imam al-Qurtubi juzuu ya 11 ukurasa wa 212 mpaka 213 katika sura Taha kwenye aya ya 91 mpaka 93.
Na Kafu Raai al-Imam Ibn Hajar al-Haytami katika ukurasa wa 76. Kwa hiyo haya ndio ambayo sisi tumesimamia. Kwa nini? Kwa sababu katika dini hairuhusiwi watu kuzusha mambo ambayo hakuyafunza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuleta mambo ya kuzushazusha kama walivyozushiwa manasara na kina Paulo. Ndio maana nikasema huu ni Paulo katika hutuba iliyopita. Maana yangu ni hiyo. Haifai kuleta mambo kama haya, ikawa kule watu wakienda makanisani, sikwenda wapi, kazi yao kuimba tu, kuimba tu, kuimba, kuimba. Ndio Mungu anavyoabudiwa hivyo. Na nyinyi mfanya hivyo hivyo, muiga wale. Kuna gospel katika Uislamu? Hakuna mambo hayo. Kwa hiyo muogopeni Mola wenu. Na jambo hili tutaendelea kulikataza muda wa kuwa roho zetu ziko ndani ya viwiliwili vyetu, insha Allah. Kwa hiyo walioelewa wataelewa, wasioelewa mwaka huu watakuja kuelewa mwakani. Lakini jambo hili litaendelea na watu wake wataendelea, kwa sababu sheitani yuko bado anawahimiza watu wake na kuwapa kila namna na kila mbinu. Halitakufa. Sio kusema kwamba mwaka huu maulid basi ndio amezidi, imezidi huku na kule. Ni sheitani ndivyo anavyofanya mambo yake. Lakini tutaendelea kukataza. Alqulubu salima, na nyoyo zilikuwa zimesalimika, zilikuwa katika fitra, zitaelewa kitu gani ambacho kinazungumzwa na hali katika namna ya kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kufurahi kwa yale aliyokufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuyatekeleza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha mambo mengi. Kwa namna ya kumwenzi na kumthamini mtume wetu ni kuyapokea mafunzo yake na kuyafanyia kazi na kujitahidi kuyafanyia kazi. Hiyo ndio sawa, na kumtaja vizuri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali makubwa katika yote ni kukaa kujifunza kumjua ni nani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na huu ni katika msingi madhubuti sana, miongoni mwa misingi aliyoitaja Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, ambao hawa watu wanamuona kwamba ni adui mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye katika misingi mitatu mikuu aliyoitaja ataja kwa jambo la kwanza ni maarifatu al-abdi rabbah wa ma'rifatu nabiyhi sallallahu alayhi wasallam wa ma'rifatu dinihi bil adilla. Ni mtu kumjua Allah Mola wake na kumjua Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kama humjui Mtume sallallahu alayhi wasallam huwezi kumpenda, na kuijua dini yake Allah subhanahu wa ta'ala kwa dalili. Kwa hiyo haya ni mambo watakiwa wewe uvane nayo kila siku, na yale ya msimu wayafanya kimsimu vile vile kila Jumatatu, na sio kila tarehe 12 ya mfunguo 6. Hilo hakulifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam wala masahaba wala maimamu, si Imamu Abu Hanifa wala al-Imamu Malik wala al-Imamu Shafi'i wala al-Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahumullahu ta'ala, hawakulifanya hilo. Na kwamba ikifika tarehe 12 tusikia midundo, hilo halikuweko, na wao wenyewe wajua, lakini wasema lakini kama wao hawakufanya basi ndio nini? Ndio nini? Ni bid'a, si katika dini. Lau kana khairan lasabaquna ilayhi. Moja ya kumadhimisha na kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kuzaliwa kwake na siku aliyopewa utume sallallahu alaihi wasallam ni kuifunga siku aliyozaliwa, nayo ni siku ya Jumatatu. Kila wiki Jumatatu inakuja, funga. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa kuhusu hilo, akaeleza kwamba hiyo ndio siku ambayo mimi nimezaliwa, wa unzila alayya fihi. Funga. Itatokea kwenye mwaka mmoja wewe umefunga mara nyingi tu, kwa sababu Jumatatu kwa mwezi mmoja tu ziko Jumatatu 4, zizidishe mara 12, utapata kwamba mwaka mzima wewe umefunga mara ngapi? Takriban mara 48 takriban. Umefunga kwa ajili ya siku aliyozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kupewa utume. Tayib, maana yake, maana kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nini? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanyaje? Masahaba walifanyaje? Wanafunzi wa masahaba tabi'in walifanyaje? Wanafunzi wa tabi'in atba'u tabi'in walifanyaje? Na wanafunzi wao maimamu wakubwa wa dini walifanya nini? Watu walioishi ndani ya zile karne tatu bora walifanya kitu gani katika kuitekeleza aya hii? Je, yafaa sisi kutunga na kufanya lile ambalo silo walilolielewa wale, silo walilolifanya wale?
Tukaona kwamba sasa hapa maana ya faliyafrahu ikifika tarehe 12 ya mwezi wa mfunguo 6, tutoke na madufu na twari zetu, tutoke na firimbi, tutoke na matarumbeta, tukishika miengo yetu tukishangilia kwamba kazaliwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, twaimba na kucheza na kuruka. Ndiyo maana ya faliyafrahu. Hili ni swali la msingi sana. Kama si hivyo ni vipi? Kwa hiyo hili ni jambo tunatakiwa Waislamu tujiulize. Sasa wewe ukija tu ukasema kwamba hawa ni mawahabi bwana, hawampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu tumeambiwa faliyafrahu, wao hawataki. Sisi hatutaki kucheza ngoma, sisi hatutaki kupiga ngoma na kuimba na kucheza. Hilo jambo halikubaliki, halipo. Kama kuna watu watakuwa wameingia kwenye makosa na wanastahili kuitwa wahabi wa kwanza ni masahaba, kwa sababu hawakufanya hivyo mnavyofanya nyinyi. Tuambieni ni wapi Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali baada ya kushuka aya hii, ilipofika tarehe hiyo ambayo nyinyi mwaisema, walisimama na ngoma zao na madufu yao wakaimba na kucheza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akazawa? Wapi? Aina dalil? Dalili iko wapi? Sasa kama haipo, nyinyi mmetoa wapi jambo hili? Na hii ndio sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ndio sunna ya makhulafa ar-rashidun. Na sisi tushatofautiana. Faman ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira fa'alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin. Atakayeishi miongoni mwenu atakuja kuziona tofauti nyingi, tofauti katika tafsiri, tofauti katika kufanyia kazi ayat na ahadith, tofauti mbalimbali atakuja kuziona. Nyinyi shikamaneni na mwenendo wangu na mwenendo wa makhalifa wangu waongofu. Uko wapi mwenendo wa makhalifa waongofu katika hili? Kuna wengine wanasema sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ataweza vipi kushika twari aimbe kwamba mimi nimezaliwa Maka tarehe 12, baba yangu ni fulani, mama yangu ni fulani, itawezekana vipi? Kwa nini isiwezekane? Mbona alipoambiwa aswalie, inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, alitekeleza amri hii Mtume sallallahu alaihi wasallam na ajiswalia mwenyewe. Kwa nini useme itakuwaje? Kwa nini? Kwa sababu yeye ana nafasi ya kuitabiki sheria, angetuonyesha namna ya kuitekeleza ibada hii. Masahaba walikuwa wakimjua vizuri Mtume, na ndio wangemsema vizuri zaidi. Sasa wakafanya vizuri zaidi ili sisi tukapata mahali pa kuiga. Akatahadharisha jambo jingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa iyyakum wa muhdathati al-umur, na tahadharini na mambo yenye kuzushwa. Watu wote tunakubaliana kuwa haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ameyazungumza akthar min marra. Hadithi hii na hadithi iliyotangulia kuitaja kwenye khutba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam anatahadharisha na muhdathati al-umur, na mambo yenye kuzushwa. Tahadharini na mambo hayo. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, kwa sababu kile lenye kuzushwa ni bid'a. Kuna watu watakwambia si bid'a, sio kile kilichozushwa bid'a, wako watakwambia hivyo. Wa kulla bid'atin dalala, na kila bid'a ni upotevu. Kuna watu watakwambia sio kila bid'a ni upotevu. Wa kulla dalalatin fi an-nar, hapo kidogo wataogopa, kwa sababu kila upotevu utakwenda motoni. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ibara moja, upotevu utapelekea kukuingiza katika moto. Kwa hiyo tahadharini. Sasa ukiona mizozo mingi inajitokeza ni kwa sababu watu wanazua katika dini ya Allah Jalla wa Ala, wanazua katika sheria ya Allah, wakaweka mambo ambayo hayakuwepo. Ni lazima wapatikane watu wenye kuyakemea mambo hayo kwa kuihami dini na kuyahami mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na hao wenye kuyazua hayo hawatakuja kutoka nje kwamba ni Mayahudi na Manasara, wao washafeli, hawawezi kuifanya chochote Qur'an wala hawawezi kuifanya chochote Sunna, hawawezi kuuharibu Uislamu.
Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Allah ashatoa ahadi ya kuhifadhi Qur'an na kuilinda sheria yake, lakini watapatikana watu yatakallamuna bialsinatina, ambao watazungumza kwa ndimi zetu, kwa lugha ya Uislamu, wataka kuyaingiza mambo ambayo hayapo katika Uislamu. Ndugu yangu Muislamu, tahadhari, usibebwe tu na mkumbo wa watu ukachukuliwa tu kwa sababu kuna watu fulani na watu fulani umewatazama. Angalia, je, haya ndiyo mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wewe uliza tu, hii hadhara kama hii, mwasema hadhara hii ina kheri, watu wamekaa wasoma Qur'ani, wanasoma tawassuli na kuomba dua, wanamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, asifiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, zaimbwa nyimbo za kumsifu, tufurahika, twala chakula, tupiana waadhi. Uliza, je, sura hii na mwenendo huu ulikuwepo katika enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hivi ndio maana ya falyafrahu, ndio hii? Watakutajia mambo mengi, oh, mafeni mbona yakuwepo, mbona hakukuwa na ndege, mbona hakukuwa na YouTube, mbona hakukuwa na TikTok. Ukijana wazimu wa hali ya juu. Sisi tunazungumza jambo la dini, wao wanang'ang'ania vitu ambavyo si dini. Mbona msikiti haukuwa na makapeti? Jamaa, sisi hatuzungumzi kula, tunazungumza dini. Hili jambo kaliweka Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam katika hili. Hii swala yaswaliwa hivi, tutauliza hivi. Je, saumu hii yafungwa hivi kwa wakati huu? Je, hivi ndivyo anavyoswaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Je, hivi ndivyo anavyodhukuriwa Allah? Twauliza hivyo. Hatuzungumzii je ubwabwa waliwa hivi, hatuzungumzi jambo hilo. Hatuzungumzi mambo hayo kwamba gari liendeshwe kinyume nyume au kimbele mbele. Sisi hatuulizi mambo hayo, twauliza katika jambo la dini yetu. Hii ndiyo sawa, ndio mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hili. Hii si ibada? Na ndio maana mwawatia kwenye upotevu wale ambao hawalifanyi hilo. Hawa mawahabi hawampendi Mtume, hawa mawahabi hawamswali Mtume, hawataki Mtume aswaliwe. Si kama watu hawataki Mtume aswaliwe, twamswalia sana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wala si mabakhili katika tumuomba Allah almazida min fadli. Lakini hivi mnavyofanya nyinyi ndivyo. Kwa hiyo tahadhari, ndugu yangu Muislamu, walioelewa wanaelewa hivi sasa, na mambo mengi ya kipuzi kama hayo wanayaepuka. Lakini tutasema maneno haya si kwamba mambo haya yatakufa, yataendelea kuwepo kwa sababu shetani bado yuko kazini. Kwani tangu zilipoteremka aya za pombe mpaka leo pombe yanywewa hainywewi, na kila siku baa zaongezeka, lakini aya ziko. Kamari, tangu ilipokatazwa kamari mpaka leo, lakini watu wanabeti. Hayataisha hayo, na kila siku zitakuja sura tofauti tofauti. Imekatazwa zinaa tangu ziliposhuka aya, hakuna wana wa zinaa, hakuna haramu ya zinaa inayofanyika, hakuna madanguro, yataendelea kuwepo. Kwa hiyo sisi tunapokataza jambo hili, maadhiratan ila rabbikum, ni kutoa udhuru kwa watu, tusiingie katika laana ya kukaa kimya. Lakini pia kuna watu ambao watayasikia maneno na watayafahamu na watayafuata yaliyo sawa. Nasallallahu ta'ala lakum at-tawfiq was-sadad.